Ukiwa pastor kama mimi, make people love the smell that comes from you. Wengine unajua hata wakiwa waongozi, lakini wakitamka tu neno moja,
But when they just speak a word, the atmosphere becomes dark.
hilo naye linanuka tu. Lakini kuna moja hata kama hawezi kufanya kila kitu, akisema mimi nitafanya hii, kila mtu anaamini because of the approach.
Kwa sababu ya jinsi anavyowaendea.
Haya katikati yetu hapa
In our midst of us,
kuna wengine ambao hata wakianza kuingia kwa kanisa,
there are those one, if they start coming to church,
roho ya Mungu itaenda.
the Holy Spirit wants to leave.
Tawaacha tu hapo mkae bure.
And he leaves you to just be there.
The way he approaches God,
Jinsi ambavyo anamwendea Mungu.
hata Mungu hasikii.
The Lord does not hear him.
Hakuna mwingine hata akitamka tu neno moja
But there is one, even if they just mention a word,
na mambo yenye anahitaji anapata saa hiyo.
whatever he asks for, they get it immediately.
So let God himself make us greater than others. Mlichunge sana wale ambao wako chini yenu.
You do that with humility.
Kwa nini inatakikana sisi tujinyenyekee? Uongozi is accompanied with matusi. Kama huna unyenyekevu, then you will react.
Utakuwa mtu wa kujibishana.
Immediately you react,
Na ukijibishana,
you fail.
unaanza kukosea.
Ati kama uko na unyenyekevu,
But if you are humble,
utajinyenyekea
you will humble yourself.
na Mungu mwenyewe atainua.
But the Lord himself will lift you.
Atakuinua, na akikuinua
And when he lifts you up,
hakuna mtu mwenye atakuweka tena chini.